Lakini nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana kwa kuitika wito. Lakini ningependa niwashukuru sana kwa kutumia nafasi asubuhi hii kuzungumza na ninyi waandishi wa habari, lakini pia kupitia kwenu kuwajulisha umma. Napenda tu niseme leo navunja rasmi bodi ya wakurugenzi wa wakala wa umeme vijijini REA chini ya kifungu namba 9 kifungu kidogo cha 3B cha sheria iliyoanzisha wakala wa umeme vijijini REA ya mwaka 2005. Ndio maana nimeona niwaite waandishi wa habari kwa niaba ya Watanzania kufikisha taarifa. Sasa niseme tu kwa mujibu wa mamlaka nilionayo chini ya kifungu nilichokitaja cha 9 kifungu kidogo cha 3B cha sheria ya mwaka 2005, sheria namba 8, bodi hiyo iliundwa mwaka 2017 na imetekeleza majukumu yake takriban mwaka mmoja. Lakini katika kipindi hicho ambacho bodi imekaa, kwa kweli sikuridhishwa na utendaji kazi wake. Kwa hiyo nimeamua kuivunja rasmi. Na kwa maana hiyo, kwa mujibu wa mamlaka nilionayo chini ya kifungu nilichokitaja, nimeamua kuvunja bodi hii kwa kutengua uteuzi wa mwenyekiti wa bodi, lakini pia kutengua nafasi za wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya umeme vijijini REA. Na uamuzi huu nimeutoa leo tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2018. Sasa bodi nyingine mpya itaundwa baadaye wakati wowote kwa mujibu pia wa sheria hii ya sheria vijijini inayozungumza masuala ya umeme vijijini ya mwaka 2005. Sasa napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kunisikiliza na niwatakie kila la heri.